Asante kwa kujiunga na mtu wako wa nguvu, ripota wako wa nguvu Millard Ayo. Nimetembea tembea nikaja nikakutana na GSM Mall. Hapa ni Pugu Road, Dar es Salaam. Leo nimetembelea kwa mara ya kwanza Danube Home ambayo inapatikana GSM Mall. Bana, sikuwahi kujua kama kuna Watanzania wamewasogezea Watanzania wenzao vitu vyote vizuri. Sasa tembea na mimi tuone moja moja jinsi ambavyo inakuwa.
Nimewaita asubuhi hii kuja kuwapa taarifa kuhusiana na taarifa zilizotolewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam juzi kuhusiana na vita dhidi ya madawa ya kulevya hapa nchini. Takumbuka Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alitaja baadhi ya askari kujihusisha na biashara ya madawa ya kulevya pamoja na wasanii baadhi. Sasa nimeona ni vizuri tukaitana tukafafanua na kueleza ni hatua zipi ambazo tunazichukua kufuatia hatua hiyo ambayo ilichukuliwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Pengine nipende kwanza kuwafahamisha kwamba serikali ya awamu ya tano imedhamiria kupambana na biashara haramu ya madawa ya kulevya kwa nguvu zote. Na kama mnavyoelewa, jeshi la polisi ni miongoni mwa vyombo ambavyo vinaongoza vita hiyo. Sasa kama jeshi la polisi ndio kiongozi wa kupambana na hiyo vita, kutuhumiwa kwa askari polisi kujihusisha na madawa ya kulevya ni jambo ambalo tunalichukulia kwa umuhimu wa pekee na kamwe hatuwezi kulichukulia kama tuhuma za kawaida. Kufuatia taarifa ya mkuu wa mkoa, zipo hatua mbalimbali ambazo tumeshachukua na tunaendelea kuchukua za kuchunguza kuhusika kwa askari hao kwenye huu uhalifu, kwa sababu kujishughulisha na madawa ya kulevya ni kujishughulisha ni uhalifu. Moja ya hatua ambayo ningependa kuwaambia asubuhi hii ni tumechukua hatua ya kuwasimamisha kazi askari wote wale waliotajwa, na uchunguzi unaendelea kwa watakaobainika au tutakapopata ushahidi wa kuwahusisha, tutakamilisha hatua za kinidhamu dhidi yao na baadaye hatua za kisheria kwa maana ya kuwafikisha mahakamani. Vivyo hivyo kwa wale wasanii ambao pia walitajwa, tunaendelea pia na uchunguzi kwa lengo la kutafuta ushahidi wa kuthibitisha tuhuma dhidi yao, na baada ya hapo tutawafikisha mahakamani kwa makosa watakaobainika nayo. Tumie fursa hii kuwaomba wananchi watusaidie kwa kutupatia taarifa zinazoweza kutusaidia sisi kuzuia uhalifu wa aina yoyote na sio madawa ya kulevya peke yake. Wananchi wakumbuke kuwa kama wakishindwa kutusaidia kupata taarifa mapema na tukazuia uhalifu, watakuja kutupatia hizo taarifa baada ya kuwa uhalifu umeshatokea na watakuwa wameshaathirika. Tutafanya kazi ya upelelezi na pengine tutawakamata waliohusika, lakini haitasaidia kuzuia huo uhalifu. Kwa hiyo ni vizuri tukapata hizo taarifa mapema ili tuweze kuchukua hatua za kuzuia huo uhalifu. Kama nilivyosema, hata kama askari wetu watabainika kujihusisha na uhalifu, hatuwezi kumvumilia hata kidogo. Kwenye hii vita ya kupambana na uhalifu, askari polisi anatakiwa awe msafi Kama alivyo kiongozi wa dini anapohubiri waumini wake waache dhambi. Sasa haiwezekani kiongozi wa dini unawaambia waumini waache dhambi wakati wewe ni kiongozi wa kutenda hizo dhambi. Kwanza hata ile imani tu hawatakuja kukusikiliza kwa sababu wanajua huyu mwenyewe ni mfuska au ni mlevi, ataenda kutuambia nini? Kwa vivyo hivyo kwa askari wetu, kama anajihusisha na uhalifu hawezi akapambana na wahalifu. Kwanza wananchi hawezi kumwamini kumpa taarifa, lakini pili hata wahalifu wenyewe hatamuogopa. Kwa hiyo nataka kuonyesha ni kwa namna gani sisi hatuvumilii askari mwenye tabia ya uhalifu hata kidogo. Na ndio maana tunaomba ushirikiano sana wa wananchi pale ambapo mnawaona askari wetu wanajihusisha na vitendo ambavyo si sahihi, ni kinyume kabisa cha maadili ya utendaji kazi wao, ili tuweze kurekebisha hizo dosari ziondoke na tuweze kuimarisha vita ya kupambana na uhalifu hapa nchini.